Naitwa Abdullah Salihin Abubakar au jina maarufu Shekhe Mzee. Nipo katika jumuiya ambayo makao yake makuu ni Gongolamboto hapa Dar es Salaam. Jumuiya hii inajishughulisha masuala ya kuhubiri dini hapa nchini na nchi jirani Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, na mimi nikiwa kiongozi mkuu wa jumuiya hiyo. Jumuiya hii inafanya kazi za kuhubiri dini katika maeneo mbalimbali, lakini vile vile inashughulikia masuala ya elimu. Tuna mashule ambayo tangu nursery school, primary mpaka sekondari. Na jumuiya hii inashughulika na mambo mbalimbali ya kijamii, na tunafanya mikusanyiko mbalimbali hapa nchini ya kujenga maadili ya Watanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nachukua jukumu hili kukupongeza na serikali yako juu ya kazi nzuri sana unayoifanya. Na sisi ni watembeaji sana wa sehemu za vijijini. Sehemu zote tunazopita watu wanafurahia Mheshimiwa serikali yako na utendaji wako, na sisi tunakuombea kila la kheri. Na ndio maana ulipochaguliwa tulituma pia vile vile barua ya kukupongeza kwa kuchaguliwa kuwa rais wa nchi yetu, na tunazidi kukupongeza. Lakini la mwisho tunakukaribisha katika jumuiya yetu na katika makao yetu ututembelee. Mimi ndilo jipi ambalo ninalo ambalo wenzangu hawajalisema. Tunakukaribisha katika jumuiya yetu.
Asante sana.
Okay.
Anaifuata pale hapo hapo unajua sasa hivi karibu saa 7. Ila najua nilikuwa nimeruka hii line ya hapa. Nitarudi nikitoka hapa, hii ya hapa hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Kwanza nashukuru kwa kupata fursa hii, lakini kwa udogo wangu mimi nitazungumzia kutokana na ile stage yetu kwamba sisi ni walimu wa vyuo. Na mimi naitwa Kasim Alawi Saidi, ni katibu katika Darul Irshad ambayo ipo Kiwalani makao makuu yake, na ndio tunasimamia masuala ya dawa na tabligh. Kwa hiyo pia upande mwingine ni msimamizi wa kituo cha mafunzo ya watoto katika maadili ya Kiislamu. Sasa tunapata changamoto kubwa hasa kwa upande wa wazazi ambao walikuwa wanafuata sheria kuleta watoto wao katika vituo kama hivyo. Ni watoto ambao pengine mitaani wameshinda, yani washakuwa na tabia mbaya. Sisi tunawachukua kwa ajili ya kuwalea na kuwaleta katika maadili mazuri, lakini hatima yake mzazi yule pengine katoka mkoani huko Kigoma wapi kwa ajili ya kumleta katika mafunzo hayo, lakini ataonekana kwamba hakufuata taratibu za kisheria na mtoto yule alikuwa anatakiwa aendelee na masomo ya sekula tu. Kwa kweli ikiwa sisi sote ni wadau wa elimu, ina maana kwamba hili swala la elimu halitoishia katika mashule tu. Kuna watoto ambao hawawezi kuendelea katika masomo ya shule. Hilo ni ukweli kabisa usiopingika. Sasa kwa ajili hiyo mimi naomba Mheshimiwa na pia vile vile mama yetu hapa Ndalichako, liwe ni swala maalumu katika sekta ya elimu kujali maeneo ya elimu ya kidini. Isiwe kwa upande mmoja.
Haya.
Alafu jengine la kimaendeleo, hii Dar es Salaam yetu ni bila shaka yote kwamba ni mkoa mdogo kuliko mikoa yote. Tunasikia tu mikoa mikubwa inafanya nini? Inagawanywa gawanywa. Lakini hii Dar es Salaam ni ndogo, lakini haipanuliwi wakati ni eneo ambalo lilokuwa lina uzalishaji mkubwa, ili Mheshimiwa Paul Makonda apate kujinafasi.
Haya. Hapa Mheshimiwa, nimeruhusu hapa hii line nayo. Father Kitima, kwa ufupi sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa viongozi wetu wa dini. Mimi naitwa Padre Charles Kitima, katibu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mheshimiwa, tunashukuru serikali kwa ushirikiano mzuri uliopo kati ya serikali na taasisi za dini, hasa katika shughuli zinazohusu maendeleo ya jamii na huduma za kiroho kwenye vati. Pia tunapongeza serikali kwa Weka mkakati bila kusita kupiga vita rushwa, na hii imetupa heshima kubwa ndani ya nchi na nje ya nchi, na inawapa watu matumaini kwamba Tanzania ina zero tolerance kwenye corruption. Tunawapongeza. Napongeza pia jitihada za serikali kupigana na vita vya madawa ya kulevya, imeokoa vijana wengi. Tunashukuru pia kwa namna ya pekee kwa serikali yetu kutambua tunu za ubinadamu kama alivyosema mmoja wa watumishi wa Mungu hapa kwamba kama Watanzania tunaamini na kukubali mpango wa Mungu wa ndoa ya mwanaume na mwanamke, ili sote tuko kitu kimoja. Tunashukuru. Sisi kama watendaji wa viongozi wetu wakuu wa dini, Nuhu pale atakumbuka tulialikwa na jumuiya moja ya wenzetu toka nchi za nje, tukaambia nyinyi mnasemaje? Tukasema sisi tunapinga hii ndoa isiyo ya mwanamume na mwanamke kwa sababu inaondoa uwepo wa binadamu duniani. Kwa sababu hamna ndoa ya mwanaume mwanaume au mwanamke mwanamke itakayozaa mtoto. Kwa hiyo hatuna future. Kwa hiyo tuna kama kizazi kinachojimaliza. Lakini tukapenda labda watendaji katika kuhusiana na hawa watu vile vile kuwaelimisha juu ya utu. Mheshimiwa, napenda pia